Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika maneno yake akisema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujud kama wajaba lahu sujud wa fadda minhu kullu mawjud almuqaddimina bisifati aljalali walgalali sifati alwahidati arrububiyya fi alwahdaniya bisifati aldhati almutafaddal bisalati an-nawali wan-nawali salati السميع البصير الخبير بالجزئية الكلية المتعالى عنه عن كل ما تصورون. Ama baadu, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na fadhila zake kutujalia sisi waja wake dhaifu na kupata bakhti ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hatimaye tumekamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai na salama, afya zetu ni njema, walillahi alhamdu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wapo ndugu zetu, jamaa zetu na rafiki zetu walitamani na wao pia wadiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kupata fadhila zilizokuwa kubwa ambazo zimeelezwa na Mola, lakini pia zimeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa bahati moja mbaya hawakudiriki mwezi wa Ramadhani, hawakudiriki aidha kwa maradhi, aidha wamekusha kufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua. Kwa hiyo sisi ambao tumejaaliwa kufika ndani ya Ramadhani, lakini pia kukamilisha Ramadhani, lakini pia kutupa uwezo wa kufunga sita min Shawali pia nazo kuzikamilisha, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, kikubwa ni kuendeleza yale mazuri ambayo tuliokuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendelee kuzitakasa nafsi zetu kwa lengo la kutafuta na kupata radhi za Mola wetu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumza tazkiyatun nafsi, namna ya kuitakasa nafsi. Fatazkiyatuha tanqasimu ila qismaini, kuitakasa nafsi ama kuzitakasa nafsi kumegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, tazkiyatu mahmudatin, ni usafishaji mzuri wa nafsi, na sehemu ya pili, tazkiyatu madhmumatin, ni usafishaji mbaya wa nafsi. Sasa kwa sababu tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee kuwa na usafishaji mzuri wa nafsi zetu ili yale mema yetu yale yaendelee kukubaliwa na kupokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na atazkiyatu mahmudatin, yani tuwe na usafishaji mzuri wa nafsi zetu. Falmahmudatun, ama usafishaji mzuri wa nafsi, mujahadatu nafsi anil qarari alfawriyati, ni kuidhibiti nafsi. Mwanadamu aidhibiti nafsi yake kutokana na maamuzi ya haraka. Kuna watu akipatwa na jambo kidogo, akipatwa na shida kidogo, anakuwa na maamuzi ya haraka, maamuzi ambayo hayana afya katika dini, hayana fadhila yoyote ambayo mtu anaipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali kikubwa Tujihakikishe kabisa na tujitahidi kwamba tunadhibiti nafsi zetu kutokana na maamuzi ya haraka. Falmahmudatu, ama usafishaji mzuri, almujahadatu nafsi anil qarari alfawriyati, ni mtu kuiepusha nafsi yake kutokana na maamuzi ya haraka. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika maneno yake akisema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu, mtu yoyote ambaye akitaka kufanya jambo lolote, liwe la dini, liwe la kijamii, yani la aina yote ile, basi kabla ya kulifanya kwanza achunguze kwanza mwisho wa jambo hili. Akasema Mtume, fa in kana khairan fadhi, akiona ndani yake kutoka kuna kheri basi alifanye, wa in kana sharran fantah, lakini pia akiliona lina shari, kwa mafundisho na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi mtu huyu aliache jambo lile. Kwa hiyo sisi tuendelee kusafisha nafsi zetu kwa njia ambayo ilikuwa nzuri, sababu kuna amradul haqiqi na amradul maanawi. Sasa ni vizuri mtu ajiepushe na maradhi ya kimaana bila afwi, kwa kusamehe, kumsamehe yule ambaye aliyemkosea, wasafihi, na kutenda ilikuwa mema, ama kumpa msamaha yule ambaye alimkosea. Muislamu anatakiwa akikosewa awe mwepesi kutoa msamaha, awe mwepesi kusamehe, na kufanya hivi ndiko ambako kutampa mtu mema na thawabu zilizokuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kujiepusha na maradhi ya kimaana kwa kusamehe na kutenda wema, basi kunatengeneza nafsi yako mwanadamu kutakata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hakuna jambo kubwa kama kumsamehe mwanadamu mwenzako. Ifike mahala kwamba Muislamu amekosea, asiyekuwa Muislamu amekosea, basi msamehe. Kwa sababu gani? Kusamehe utapata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amehimiza kusameheana, lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha umuhimu wa kusameheana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, qad aflaha man tazaka, hakika amefaulu yule ambaye aliyeitakasa nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya akisema kwa hakika amefaulu yule ambaye ameitakasa nafsi yake, qad aflaha man tazaka. Ndugu zangu, kikubwa ambacho napenda kuwakumbusha, fala tuzaku anfusakum, msitukuzane ninyi kwa nyinyi, bali kutukuzana, jambo la kumtukuza mtu tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa a'lam biman ittaqa, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemjua yule anayemwogopa, anamjua yule anayemtii, anayemjua yule ambaye anafuata sheria zake. Kwa hiyo fala tuzaku anfusakum, msitukuzane ninyi kwa nyinyi, mkaanza kupeana mavyeo makubwa makubwa, nafasi ambazo hazifai, huyu akaitwa hivi, akapewa jina hili, akatukuzwa kana kwamba si mwanadamu wa kawaida. Hapana, fala tuzaku anfusakum, msitukuzane ninyi kwa ninyi. Huwa a'lam biman ittaqa, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemjua yule ambaye anayemwogopa. Kikubwa ndugu zangu Waislamu, tunachotakiwa ni kutakasa nafsi zetu kwa kufuata maagizo na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kumaliza Ramadhani kwa salama na amani, lakini tuendelee sasa yale tuliyoyafanya kutakasa nafsi zetu, tuendelee kuzitakasa nafsi zetu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Billahi walisalihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.